Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Dulla Mbabe.
Rebecca.
Tunachozungumzia hasa ni pongezi za Ibra Class. Tumeona kambi, lakini tumeona Master Kinyogoli na baadhi ya waandaaji ambao wamekuwa wakiandaa hii yote ni kuwasupport nyinyi mabondia na kuona thamani yenu kiasi gani mnavyoweza kupambana kwa ajili ya kesho yenu, lakini kwa ajili ya kukuza vipaji vyenu. Kwako pongezi za Ibra umezipokeaje? Una lipi la kuzungumza kwa mwenzako Ibra Class?
Kwanza mimi nadhani tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote kwa ujumla. Cha kwanza, cha pili kumpa pongezi Ibrahim Class ni jambo sahihi na ni jambo jema kwamba ana nani tatu nasema nikasema au nne. Cha kwanza hajai kupoteza pambano lolote Bongo. Cha pili ameweza kuleta mkanda wa KBC, TBC. Cha tatu amechukua uchezaji bora upande wa masumbu nchini Tanzania ambaye tuzo zake zimetolewa na BMT na Azam Sports ndio walirusha live moja kwa moja kwa sababu Azam ndio baba ndio mama. Kwa maana hiyo mimi ninachotaka kusema tu kwamba nampa hongera, ila onyo langu ni moja, asibweteke na hizi hali zilizokuwepo, kwa sababu Watanzania wengi tushazoea kwamba mtu anapopata umaarufu, anapopata tuzo, anaposifiwa sana huwa ana kawaida ya kubweteka. Lakini kwa muda mchache, kwa sababu mimi nimehamia kwenye kambi hii na kama miezi 7-8, kiukweli kwamba kuna kitu ameniongezea, yani kwamba akiwa na mechi anafanya mazoezi, asipokuwa na mechi anafanya mazoezi. Kwa maana hiyo, na jambo hilo Ibra, kama ndugu yako, kaka yako, endelea kupambana, uendelee kupata heshima, kwa sababu mchezo wa ngumi sisi faida yetu kwamba leo hapa tunakamata tunaongea na Azam, tunaongea na UKC kwamba kuhusu wewe, lakini faida kubwa unaipata wewe kwa sababu day after day kwamba una watoto, una baba labda una mama, una ndugu, kwa hiyo anataka msaada kutoka kwake. Kwa maana hiyo kitu kama hiki usikate tamaa, pambana upate Prado na maisha ndio yale yale. Yeah.
Dulla, tuzungumzie sasa kuhusu mashabiki zako na wewe unawaahidi nini? Tayari tumeona kwa Ibra, nimeambiwa ni mara nne hii Ibra Classic amekuwa akipongezwa. Watanzania walio wengi wanatamani kuona sasa Dulla Mbabe, ile scenario ya zamani ya Dulla Mbabe inarudi tena Tanzania. Dulla Mbabe yupo na bila shaka una pambano dhidi ya Katompa. Kila mtu anatamani kusikia maandalizi yako, lakini na wewe unawaahidi nini Watanzania katika kuipambania bendera ya taifa la Tanzania?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema bendera ya taifa Tanzania nimeshapeperusha sana, kwa sababu ukichukulia bondia bora Tanzania hii ambaye ni matokeo chanya ya kuweza kuwapiga watu knockout hadi wakazima raundi ya tatu, mechi zaidi ya 23 ni Dulla Mbabe. Kwa maana nimeweza kuleta mkanda wa dunia Tanzania, nimeweza kumpiga Mrasia huko huko kwao na nimeleta hapa ubingwa Tanzania. Kwa maana hiyo sasa hivi tunakwenda kwenye pambano payback dhidi ya Eric Shimangi Katompa. Najua kwao wanacheza sebene, ila hapa anakutana na sebene na Kizaramo. Nzuri tu. Na vile vile napenda kushukuru kwamba timu nzima ya Bibu Master Kinyogoli ikinisapoti. Napenda kuwashukuru wadau wote. Vile vile shukrani zangu za dhati zinaenda kwa Ibrahim Class kwamba unajua sasa hivi tunalala hapa juu ya ulingo. Asubuhi tunafanya mazoezi, mchana tunafanya mazoezi pamoja na kocha wangu. Njoo kocha. Yaani kwamba unajua mimi sitaki kuficha chochote kile kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwenye payback, tukimaliza payback kuna kaburi. Ndio mdogo wangu. Kuna kaburi, yani unajua bado limevunjika chini. Ndio hivyo kocha. Ile kaburi inafumuka. Huyu ni kocha wangu wa physical. Kwa maana hiyo tunasema kwamba sasa hivi bado tupo kambini, tuko hapa kwa Master Bibu Kinyogoli na tuko Posta pia PSSF.
Tukifanya mazoezi. Kwa maana hiyo tarehe 15 dhidi ya Eric Shimange Katompa, yani kwamba ninachosema ama zake ama zangu, mguu wa shingo mguu wa roho, afe kipa afe beki, lakini ushindi utabaki hapa hapa Tanzania. Ishu ya Pendo siwezi kuiongelea tena kwa sababu ni kitu ambacho nilishaongea na kilishaisha. Na uzuri wake Pendo ni binadamu kama mimi na ni mtu ambaye ni makini. Baada ya mimi kuongea tukatafutana wenyewe private, tukakaa tukayajenga. Kwa hiyo swala langu mimi na Pendo limeisha. Watanzania wote kuweni na amani. Kashajua makosa yake yako wapi na mimi nimeshajua kosa langu liko wapi. Kwa hiyo hatakiwi tena tukasema kwamba nani mwenye kosa nani asiyekuwa na kosa, kwa sababu kuna vitu ambavyo tushaelimishana kati ya mimi, kwa sababu unajua dunia nzima kocha, ukweli usiofichika, yani kwamba bondia ndio tajiri wa watu wote, kamisheni, waamuzi, majaji, marefa, kila kitu, bosi wao ni bondia. Ila sisi mtu anatusupport ili tuonekane tuna market ndani ya jamii na kwa wananchi ni media, ambaye kama hivi UKC pamoja na Azam, kwa sababu Azam ndio baba na ndio mama. Kwa maana hiyo wao ndio wanasababisha sisi tuonekane. Lakini mchezo wa ngumi kuanzia kocha, meneja, promoter, bosi wao ni nani? Ni bondia au refari. Kwa hiyo kitu nilichokiongea mimi nimekishakiongea, kimeshafika. Na kama kimefika na mwenyewe amenitafuta, tumekaa chini, tumeongea mimi na yeye, ambaye kwa mtu mwingine haimuhusu. Lakini kwamba mwafaka tuliofikia, tumeshafikia mwafaka mzuri, ashajua kosa lake liko wapi, na mimi kwa sababu hakuna binadamu anakosa makosa kocha, eh? Na mimi kosa langu liko wapi. Kwa hiyo tumekaa tumeongea, kwa sababu kumbuka Pendo nani? Ni bondia pia. Alishajua nini tatizo. Kwa hiyo tumekaa chini tumeongea. Kwa maana hiyo sasa kwa issue ya Pendo kwa sasa hivi kiukweli naomba tusameane, siwezi kuijadili tena kwa sababu ni kitu ambacho tushafanyeje? Tushamaliza na mjadala wake tushaufunga. Afile munu asigale munu. Eh bwana, tukutane tarehe 25. Tukutane tarehe 15. Tukutane tarehe 15. Kama adui wa Dulla Mbabe, jitokeze kabisa wewe adui wa Dulla Mbabe tu kufanya kitu. Lakini ukijifanya shabiki wa Dulla Mbabe, kumbe sinichi kwa Dulla Mbabe, tutakufanya kitu kibaya.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.